Sana. Yaani mpira kawaida, matokeo ni aina tatu. Kafungwa Man City, kafungwa Arsenal, atakuwa Yanga leo. Sisi tunakubaliana tumefungwa, sawa? Na tulalamiki kwa mtu yoyote. Na mechi inayofuata tunaomba marefali wote, kila game Yanga anapewa kadi nyekundu ili tufungwe. Umeelewa? Sio kwamba anatoa upande mmoja. Leo Yanga anapewa kadi za njano kibao, alafu Azamu hapewi kadi za njano. Kwa nini? Na anacheza faulo, wanajiangusha. Waje tupambane, tucheze mpira, alafu wasitegemee kucheza timu moja anakaza. Wakicheza na Simba akaze, wakicheza na KMC wakaze, wachukue ubingwa. Sio anacheza mechi ya Yanga tu moja tu. Kwa nini? Umeelewa?
Ni sahihi kusema Azam amebebwa?
Vibaya mno. Kabebwa kila kitu. Umeona? Yaani kabebwa kila kitu, sio kwamba ni sahihi sijui nini. Game ya leo yote yani ilikuwa ina maelekezo. Umeelewa? TFF walikuwa Azamu, bodi ya ligi walikuwa Azamu, marefali walikuwa Azamu. Wameungana timu 16 zote leo wako ndani ya Azamu. Kwa nini? Tucheze mpira.
Ushahidi unao?
Ushahidi upo, kwani si ndio huo? Nisikilize, ngoja niwaambie ndugu waandishi wa habari. Watu tunajua mpira. Umeelewa? Kafungwa Arsenal, kafungwa Man City, watu hawalalamiki. Kadi nyekundu ile haikustahili kuwa kadi nyekundu. Yule alikuwa beki wa mwisho. Boka ndo alikuwa beki wa mwisho. Kwa nini atoe kadi nyekundu? Umeelewa? Basi balance mchezo. Azamu anajiangusha, wanalala, hatoi kadi, hafanyi nini? Golikipa analala, hatoi kadi, hafanyi nini? Kwa nini? Diarra anaenda kumuelekeza refa vipi? Anampa kadi. Huoni maelekezo yale?
Lakini kwa upande wa Azam pia anaonekana kulalamikia penalti ambayo alionekana mchezaji wao kuangusha.
Sawa, sawa.
Unakiri kwamba ni
Sawa, ilikuwa sawa, ni penalti. Si hatujakataa watu wa football. Umeelewa? Sawa, ni penalti, walistahili wapewe penalti, lakini sisi tunachokiongelea kadi nyekundu.
Hauoni kama mlizidiwa tu siku ya leo?
Sasa tujazidiwa. Kila kitu mimi. Hamna alichonizidi wale. Umeelewa? Hamna kitu walichonizidi leo Azamu zaidi ya fitina. Na hii fitina sio Azamu peke yake. Ina maana kuna watu nyuma yao wanafanya fitina Yanga asichukue. Wanajulikana kwani hatujui kwanza marefali TFF au nani. Hawataki Yanga achukue mara ya nne back to back. Kwa nini? Umeona? Hivi vitu waache ubora wa timu iamue nani awe bingwa. Umeelewa? Kwa nini tunani tupepese macho? Timu ambayo imesajili vizuri imejiandaa, hata achukue ubingwa, sio mlete fitina. Tuendeleeni na fitina.
Ukiwa na maana kwamba huenda msingepewa red card mngefanya chochote kile.
Yaani sikiza nikwambie, football iko hivi, angewapa penalty afu sisi tukawa kamili, tungempa tano. Ukitaka kuamini hii game ilikuwa game ya nani? Amini wamepewa kadi nyekundu, tumepewa kadi nyekundu, wametufunga goli moja hilo, wangepewa wao.
Pengine ufikiria Azam ameshindwa kufanya uteja, ameshindwa kuvumilia.
Sio uteja ameshindwa kuvumilia blaza. Sisi tunachokiongelea hapa ni football. Tufungwe kihalali, sio fitina. Sisi fitina tutaki, tufungwe halali kabisa. Yaani hata goli tano sisi tuko tayari. Lakini hiyo kihaki ni haki. Umeelewa? Kama tunavyoshinda sisi, haki ni haki. Wachezaji, uwezo wa timu viamue matokeo, sio mtu kwamba from where kalala na mke wake anatoa maagizo bwana, leo Yanga lazima afungwe.
Ukirudi pengine sasa katika eneo la uchezaji, ni katika maeneo gani ambayo Yanga Africans leo pengine hakuwa vizuri?
Kote tulikuwa fiti. Yaani kote 90% tulikuwa fiti. Ila sema tu ni makosa ya kimpira tumeadhibiwa basi. Mwisho wa siku tunaenda zetu Mtwara, tunaenda kuchukua pointi tatu, tunarudi. Yaani sisi tunarudi blaza.
Hii pengine haiwakatishi tamaa kuona tayari mmeshaanza kuvuta shati.
Hatukatishi tamaa sisi sio. Ngoja nikwambie. Sisi sio Azam. Mwaka jana mwezi wa Ramadhani wametufunga goli moja kwa Mkapa pale. 2-1 na hisi kitu, si ndio? Umeelewa? Na tukawa mabingwa. Azamu wasikomalie Yanga tu. Wacheze mpira inavyostahili.
Hata mimi ndo kilio changu kikubwa.
Kwa nini wanaikomalia Yanga? Wakicheza na Simba na kula goli 4.
Ngoja mechi ya Simba wanavyocheza afu utasema nyinyi ndio
Kwa nini?
Pengine mnyama anakuwa anajua namna gani
waandishi mpo.
Hapana.
kudhibiti.
Hapana. Sio kweli. Napo panakuwaga na maelekezo, lazima Simba ashinde.
Benchi la sasa
Umeelewa? Azamu kama anaamua kucheza mpira kama anavyocheza na Yanga, anaweza kawa bingwa. Lakini kama anacheza mpira kwa maelekezo, hawezi kuwa bingwa.
hawezi
Na ndio maana hata kafu kai kutoka, kwa sababu
Tafsiri Azam wanawavamia nyinyi.
wanavamia Yanga.
hana malengo, hana picha yoyote. Kwa nini?
Sisi waandishi wa habari mpo, mechi ya Simba na Azam.
Umeelewa blaza? Sisi Azamu kutufunga wala haijatuuma na tulalamiki, lakini wacheze kinavyostahili kucheza na timu zingine wanavyocheza hivyo. Kesho kutwa anafungwa na KMC, anamfunga Yanga, unafanya kazi gani? Umeelewa? Alafu unashika nafasi ya 4, why?
Kwa mara ya kwanza katika msimu huu umepoteza goli licha ya kupoteza mchezo. Umeweza kuruhusu bao ikiwa mmecheza michezo kadhaa na hatimaye leo Azam FC umeweza kuwafunga.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi naongeaga mara nyingi sana football. Nilishawaambiaga wana Yanga tupunguze jaziba, one day tutafungwa, one day tutatoa sare, one day tunaweza tukakosa ubingwa. Na kweli haya mambo yote yanatokea, lakini tunakosaje ubingwa, tunafungaje fungwaje? Ndio hapo. Umeelewa? Hapo tu tunafungwaje? Hapo tu. Hawajatufunga kwa uwezo.